Bwana, leo tuko na mmoja ya kijana mpambanaji hapa. Kama mnavyoona, hii ndo duka lake. Yeye duka lake inafanyika popote pale. Akiamka tu home anachukua mzigo wake kama hivi, ni mtaa kwa mtaa, door to door. Yes, hana haja ya kukodi frame. Vijana changamkieni fursa, msing'ang'anie tu kuomba ajira na nini. Kuna kijana mwenzetu yuko hapa, duka lake kama hivi. Jioni analifunga geto, lakini asubuhi akiamka ni mtaa kwa mtaa kama hivi, na anaweza kujipatia riziki. Tutapiga story mbili tatu, alipataje idea, alianzaje kufanya hii shughuli na ilikuwa vipi, na nini changamoto alizozipata mwanzoni, na nini kinachofanya aendelee kufanya biashara hii kila siku. Bwana, mambo vipi?
Fresh mwanangu,
Kwa majina unaitwa nani?
majina naitwa
Sogeza mic kidogo hivi. Unaitwa Nelson?
Sadoki Mkombozi.
Sawa sawa. Bwana Nelson, unajua vijana wengi tunalalamika kwa ajili tunakosa ajira na vitu mbalimbali. So nataka kujua, cha kwanza, ulianza na mtaji wa bei gani na ulipataje idea?
Mi kwanza nilianzia sehemu moja inaitwa Mpanda mkoani Katavi hapa.
Katavi mpaka Tanga.
Mimi nilianza na biashara ya mtu alinipa kama mzigo wa tuseme 300,000 hivi.
Yani almost ina maana hiyo 300,000 alikupa mzigo pamoja na kifaa chenyewe kitendea kazi kama hiki.
Yeah.
Kwamba hicho ndio kinagharimu pamoja na bidhaa na kifaa, jumla ikagharimu kama 300,000, si ndio?
Yes.
Sawa sawa.
Mimi nimepambana nikapambana bwana, mwisho wa siku nikaona haya maisha ya kuajiriwa sio kweli mwanangu.
Ndio.
Sema ngoja nipambane mwenyewe, nimepambana mimi nikafungua kamtaji kangu ka 500,000.
Cause ukaanza kwa mtu, umepewa mtaji, unazunguka, unapeleka kama mlivyokubaliana kwamba labda pengine unapeleka mauzo kiwango fulani, mzigo ukipungua labda na kuongezea huko Katavi. So baada ya kufanya ukatake experience kwamba yes, hii kazi kumbe naweza nikafanya, yes, na ukajichanga changa ukapata kamtaji, ukaamua sasa usimame kama wewe sasa. Sasa uliamua kusimama wewe kama wewe. Kwa nini hakusimama wewe kama wewe kwa Katavi na ukaamua kuja Tanga?
Kiukweli hizi kazi hazihitaji mazoea kwanza.
Sawa sawa.
Hii kazi inahitajika kwanza, unapokuwa umepata kimtaji chako hata kama ni kidogo, kwanza uhame kidogo uende sehemu fulani, labda uanze maisha yako huko kama kwa hapajazoea.
Kwamba kufanyia biashara sehemu ambayo umezoeleka inaweza ikakupunguzia experience labda pengine, au inaweza ikakupunguzia weledi wa kazi kwa sababu ujuani unakuwa ni mwingi.
Yaani kwanza inakupunguzia riziki kwa sababu wengi wanakuwa wamekuzoea, alafu mikopo mikopo inakuwa mingi.
Sawa sawa. Na tuachane na huko. So changamoto kwa mwanzoni, kwa sababu kipindi umeajiliwa changamoto nyingi sana anaweza kawa alikuwa anasaidia kusolve boss. Sasa tayari wewe umeamua kusimama wewe kama wewe, kuna zile changamoto za hapa na pale kwenye shughuli yako. Hii ilikuwaje? Yaani uliwezaje kuzisolve na ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye biashara yako?
Yaani changamoto kwanza zilizopo kwenye hizi biashara kwanza, huwa vijana wengi tunadharaulika kwa sababu ya hizi biashara. Yaani kuna vijana huwa hawajui maisha ya mtu, yani hizi kazi kwanza zinajua mtu anayeifanya ndo anajua kazi yake ikoje.
Sawa sawa.
Kuna mtu akikuona na kuona kama vile yani huna akili au una maisha magumu vile.
Kwamba changamoto ni kwenye mitazamo ya watu vile wanavyokuchukulia.
Mitazamo ya watu
Aha. Sawa sawa. Kwa kijana ambaye sasa hana 200,000, hana 300,000 ya kuweza kuanza hii biashara, lakini anaweza akajichanga akapata 50,000, 80,000 au hata 100,000 na anatamani afanye hii biashara. Wewe kwa experience uliyokuwa nayo au uzoefu uliokuwa nao kwa hiki kipindi ambacho umefanya hii biashara, unamshauri aanze na kipi?
Yaani kama una uwezo wa kupata hiyo 100,000, angalau atafute basi kitu ambacho kinaweza kikampa faida kama kuna uwezekano, lakini
Ndio. Lakini nazungumzia kwenye biashara hii kwamba yeye ana 100,000, najua hiyo 100,000 aweze akaigawa kwa kwamba atatengeneza troli na kanunua bidhaa, lakini hana uwezo wa kununua troli, hana uwezo wa kununua, ana 100,000.
biashara hii ndio
Kwa hiyo wewe unavyojua hii biashara kwamba bwana, pengine unaweza ukachukua bidhaa kwenye box ukatembeza au ukafanya hivi mpaka aikuze apate mkokoteni, labda apate hiki na hiki mpaka afikie hivi, apate speaker na nini, kama tunavyoona jinsi ulivyofanya wewe.
uvumilivu brother, kwanza unahitajika.
Ni uvumilivu.
Hiyo 100,000 anaweza kapambana na ikampa kimtaji kama hiyo.
Sawa sawa, kumbe inawezekana.
Inaweza.
Na unajua ni kijana, labda ningependa kujua kuna familia labda pengine inayokutegemea
Bado.
bado? Sawa sawa. Na almost kwa siku ukiferi sana kwenye biashara yako ni kiasi gani ambacho unaweza kuingiza? Yaani kwamba leo bwana, leo kumekuwa kugumu mtaani.
Kwa Kwa sasa yani kukiwa kugumu naingiza 10,000, 20,000.
Hapo ni kugumu. Na hii 10,000 20,000 ni mauzo ya siku au faida?
Hiyo ni ya faida.
Hiyo ni faida, kwamba ina maana utakuwa umeuza zaidi ya 10,000. Lakini faida yako baada ya kutoa gharama za manunuzi ya bidhaa, faida inayobaki ni almost 10,000.
Baada ya kutoa hela ya kununua bidhaa nyingine, chakula humo humo, yani kila kitu nimeshamaliza, yani nabaki na akiba ya 10,000.
Sawa sawa. Na siku ambayo unajua kabisa leo, yes, leo bwana mtaani kumekuwa kuzuri, leo siku imekuwa ni njema, unaweza ukapiga mpaka ngapi?
Yani kwa mauzo au faida?
Kwa faida
Yani kwa faida kwa haraka haraka naweza nikapata 25, 30.
25 mpaka 30 faida kwa siku ambayo imekuwa bora zaidi. Sawa sawa. Bwana, kama tulivyomsikia kijana mwenzetu, yes, unakaa kijiweni, pengine una uwezo wa kujichangachanga na ukapata kimtaji kama hivyo. Kuna kazi ambayo unaweza ukaifanya ambayo unakuwa umejiajiri mwenyewe na ukaweza kuingiza faida ya almost 10,000. Wewe kiatu maximum umeshakula, umeshatoa gharama zako zote za bidhaa na umeweza kubakiwa na shilingi 5,000 na ukaweza kuimake hiyo 5,000 mpaka siku 30, unakuwa na kiwango kikubwa sana cha fedha. Vijana tuache kulalamika masuala kwa nini tunakosa ajira? Ajira ziko, ni sisi tu kuamua kujituma na kuchukua maarifa. Ukiona mtu anafanya shughuli yoyote ile na kesho anaamka na kesho kutwa anaamka, basi ujue inamuingizia riziki. Sisi kama Roby Media tutaendelea kukusanua, tutaendelea kukutana na vijana mbalimbali ambao wanaweza kupambana. Iweke akilini, hata mimi Roby Media niko hapa. Hiki ninachofanya kinaweza kuniingizia chochote kitu na familia yangu ikaweza kujikimu na mimi nikaweza kushine kama hivi. Chao, mpaka wakati mwingine tena. Usisahau kusubscribe na kufollow peji zetu za Roby Media, na pia hivi karibuni tutapandisha application ya Roby Media pale mjini Play Store na App Store. Utaweza kuidownload na ukaendelea kunufaika mambo mbalimbali, hususan taarifa za kimichezo na entertainment. Langu jina ni Robert Andreas, CEO Roby Media. Nilikuwa na
Nelson Sadoki Mkombozi.
Nelson Sadoki Mkombozi, kijana mpambanaji toka Katavi na sasa yuko Tanga, anaendelea kulisukuma gurudumu la kutafuta riziki. Chao.